Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wal ifadata wal istifada wan naf'a wal intifa'. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudih lana ma ashkala hatta yufham innaka ta'lam wala na'lam innaka 'allamul ghuyub. Yaqulu al-haqqu jalla jalaluhu wa huwa asdaqul qailin wa qawluhu al-haqqul mubin. Tunaendelea. Jana tulikuwa tumemaliza kisa cha Nabiullahi Musa. Kama nilivyosema, kile itakavyokuwa tumekitaja, tumetaja sehemu ndogo tu katika visa. Kisa kile kimekwisha elezwa, Mwenyezi Mungu anadakia kisa kingine. Kwa hiyo ni kisa ala kisa. Labda kwa faida tu ya jana kabla tujaendelea leo, ni kwamba tulipata faida kwamba Nabiullahi Musa aliweza kuvuka baada ya kuzipita zile njia 12 ambazo zilipasuka katika bahari baada ya yeye kupiga fimbo yake kwenye bahari, na baada ya wale watu wake waliofuatana nao kutia mashaka kwamba mbona inaonekana jeshi la Firauni lile pale na sisi wanatuona pia, hakuna wasiwasi, sisi tutakutwa na hawa mabwana, na kwa kuwa wao ni wengi watatudhuru. Walipofika Nabiullahi Musa, ndipo alipoambiwa piga kwa fimbo yako kuipiga bahari, akaambiwa hivyo. Kisha ndio ikagawanyika njia 12, njia ya kwanza, ya pili, ya tatu, njia 12. Kila njia moja kabila moja la wale wana wa Israeli, kwa sababu walikuwa ni makabila 12. Ya jana nilisema hapa, kama mnakumbuka, katika Biblia Mwenyezi Mungu pia amesema mle katika maneno ya Biblia yaliyoko mle kwamba anasema nimeandaa viti 12 kwa ajili ya makabila 12 ya wana wa Israeli. Ndio maana Nabiullahi Musa alipopiga fimbo zilitoka njia 12, ili kila njia moja iwe ni ya kabila moja katika yale makabila 12 ya Bani Israeli. Kisha wakapita. Lakini kabla ya hapo bahari ilimgomea Nabiullahi Musa. Ilimgomea ikamwambia, wewe unataka kupita, umeambiwa na nani? Sijawahi hata siku moja kuambiwa na mtu kwamba anataka kupita alafu mimi nitoe nafasi, yani nipasuke nitoe nafasi ya njia. Haiwezekani, hakuna kitu cha namna hiyo. Ndio mtu wa kwanza namsikia katika ulimwengu huu unasema vitu namna hiyo. Mimi sijaamrishwa na Mungu hata siku moja jambo hilo. Hata kusikia pia sijasikia. Haijawahi kutokea kitu cha namna hiyo. Kama mimi nimeamrishwa na Mungu. Akasema wewe kama umeamrishwa na Mungu husemi uongo, lakini na mimi sisemi uongo pia. Kisha Mwenyezi Mungu ndio akaiamrisha bahari kwamba mimi nimemwamrisha aipige hiyo bahari kwa fimbo, na wewe ni lazima uachie nafasi. Ndio akaipiga kwa fimbo, kisha ikaachia nafasi akapita. Kwa hiyo bahari ile kama tunavyosema ni kiumbe pia. Ile bahari ni kiumbe, ni kitu ambacho kinasikia, kinaona, kama tulivyoeleza huku kwenye mambo ya mto Nile kwamba ulikataa kutoa maji mpaka ukawa mkame kiasi cha kwamba watu wataka kuhama. Tumekizungumza kisa kwa urefu jana, lakini baadaye Amr ibn al-Asi alipowapeleka habari kwa bwana mkubwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu au radhiyallahu ta'ala anhuma, Akamwandikia barua kwamba chukua barua hii nenda kaitose kwenye ule mto, basi ule mto utaelewa mimi nimesema nini. Kisha sahaba huyo Amr ibn al-As akaisoma ile barua, akakuta maneno aliyoandika Saidna Umar kwamba hii barua inatoka kwa mja wa Mungu ambaye ni Umar ibn al-Khattab kwenda kwenye mto huu, kwamba wewe mto ni kiumbe tu katika viumbe vya Mungu, wewe hupiti kwa sababu ya kutaka kwako wewe, unapita kwa sababu ya kupitishwa na Mungu. Kama unapita kwa sababu yako wewe, haya bakia hivyo hivyo, kataa hivyo hivyo, acha maji kujaa. Lakini kama unapitishwa na Mungu, jaa, watu wanaumia, mambo yanaharibika. Basi mto ukajaa, mto ukajaa. Umeambiwa maneno hayo na Umar ibn al-Khattab, mto ukajaa, mto ukajaa dhiraa 16. Na siku zote matumizi ya pale kama tulivyosema jana ni dhiraa 16, ni kina kile siku zote, lakini hayo yanajaa baada ya mwaka ndio inafikia hiyo. Lakini siku ile usiku ule ule mmoja ilijaa, sio mpaka ifike mwaka. Ilikuwa ni habari kubwa sana. Kwa hiyo kisa kinatukumbusha na kina mazingatio makubwa kwetu sisi. Sasa baada ya kukiacha kisa hicho, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kisa cha Nabiullah Ibrahim. Kwanza nitoe faida kwamba Qur'ani kwa kawaida huwa inataja aya mbili tatu katika kisa, afu kile kisa hakimaliziki kwa zile aya mbili tatu, kuanzia mwanzo wake wa kisa mpaka mwisho wake. Lakini aya nyingine zitakuja katika sura nyingine, ukizikusanya zote ndio unapata kisa hiki kimoja. Kwa hiyo tunaposoma hapa kuna baadhi ya maelezo hatuwezi kuyazungumza wala kuyaleta, isipokuwa tunaweza tukaleta tu faida yake, lakini tutazikuta aya mbele nyingine ambazo nazo zitaanza kuelezea kisa cha Nabiullahi au kuendelea kutoa ufafanuzi juu ya kisa cha mtume ambaye tutakuwa tunamsoma. Sasa tunaingia katika habari ya Nabiullahi Ibrahim. Mwenyezi Mungu anasema watlu alaihim nabaa Ibrahim, ewe Muhammad, wasomee kufara Makka, makafiri wa Makka, wasomee habari za Nabiullahi Ibrahim. Wasomee, hawana habari kuhusiana na Nabiullahi Ibrahimu hao. Kwa hiyo wasomee makafiri wa Makka habari ya Ibrahim. Idh qala li abihi wa qaumihi, pindi aliposema kumwambia babie na watu wake, ma taabudun, mnaabudu kitu gani nyinyi? Ma taabudun, mnaabudu kitu gani nyinyi? Nabiullahi Ibrahim anamwambia baba yake na watu wake, kaumu ambayo yeye kapelekwa kwenda kuwaongoza, wamueleze ni Mungu gani ambaye wao wanamwabudu, huku wakijua kwamba wale wanaabudu masanamu, na inaambiwa haitatokea katika dunia zama zilizojaa masanamu kama zama za Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wasalam. Zilikuwa ndio zama za masanamu. Kila mahala kuna chongo masanamu, huyu anakuja kununua mungu wake, huyu anakuja kununua mungu wa mvua, huyu anakuja kununua mungu wa kuvua samaki, huyu mungu wa wanawake, mungu na mtu anakwenda kuchagua sokoni mungu. Ni kipindi kigumu sana kilikuwa. Na mmoja katika watu hao ni baba yake mwenyewe Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kumwambia mtume wetu awasomee wale makafiri wa Maka. Khitabu au msemo unasemeshwa watu wa Maka, lakini hukumu yake inaenea watu wote. Wametajwa hapa katika tafsiri kwamba ni kufara Maka, makafiri wa Maka, kwa sababu ndio waliokuwepo kipindi hicho. Huna wa kumueleza zaidi ya kumueleza yule. Wanazuoni kila kizungumza kitu kama hiki ai kufara Maka, kinachokusudiwa hapa ni makafiri wa Maka, lakini kila kafiri wa zama fulani anaingia katika msemo huu. Tunaelewana mpaka hapo? Wanafunzi mnaelewa Darul Maarif? Maana yake si kwamba ni makafiri wa Maka kumbe hao bwana, wala sio sisi. Watu wote wa zama zote wanaambiwa huu msemo unaingia ni am.
Naam, umeelewa
بعموم اللفظ لا بخصوص السبب.
sababu? Lakini ndio hivyo kwamba watu wanaelewa kwamba hii imekuja kwa namna hiyo. Wakati gani? Idh qala li abihi wa qaumi, pindi aliposema kumwambia baba yake, wa qaumihi, na watu wake. Eleweka eh? Ndio maana kisa cha Nabiullahi Musa baada ya kuzungumza mara kikaja kisa cha Nabiullahi Ibrahim. Hii inaitwa atfu qissatin ala qissa, atfu qissatin ala qissa, ni kuatifisha kisa kilichopita juu ya kisa kingine. Anasema akawaambia, mwabudu Mungu gani nyinyi? Ni kitu gani ambacho mnakiabudu? Hii ma hapa ni ismu istifham, imekuja kama inauliza swali, imekuja kama chombo cha kuulizia swali kama, lakini ni maamul litaabudun, ni maamul, ni mtendwa wa neno taabudun. Taabudun ilikuwa lazima patikane mwenye kutendwa, umeeleweka eh? Unaposema taabudun lazima chenye kuabudiwa kipatikane, lakini sasa hicho kinarejea katika neno ma. Ma taabudun, ni kipi nyinyi ambacho mnakiabudu? Mungu gani? Ni yupi huyu ambaye nyinyi mnamwabudu? Ni ipi hakika yake? Ma haqiqatuhu, ni ipi hakika yake? Ni mtu mwenyewe au Mungu mwenyewe ni wa aina gani? Ana hakika gani? Amekaaje? Umeeleweka eh? Fanadhallu laha akifin, tukawa sisi daima tunamnyenyekea. Manake naqumu naharan ala ibadatiha, tunasimama mchana kutwa juu ya kumwabudu. Naona ba ni Mungu gani? Hapana, nimekwenda mbele mimi. Qalu, wakasema naabudu asnaman, tunaabudu masanamu, fanadhalu laha akifin. Naam. Qala, akasema hal yasmaunakum, je, wanawasikia? Hiyo miungu inamisikia? Idh tad'un, pindi mnapoita inamisikia? Au mnaabudu tu inamisikia? Idh tad'un, ili idh pale ina maana ya idha, manake idha tad'un, idh tad'un iko nafasi ya neno idha, manake ni idha tad'un, mnapoita, manake ni kwamba hal yasmaunakum, je, wanawasikia? Alafu utaona hapo imeletwa mfumo, umeletwa katika muundo wa kitendo cha sasa hivi, fi'il mudhari. Hal yasmaunakum, haikusema hal sami'ukum, hal yasmaunakum. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni jambo mustamirun, ni jambo lenye kuendelea. Manake almudhari yufidu listimrar, inafidisha kuendelea kitu. Kwa hiyo mambo ya zamani yaliyopita walikuwa wanamsikia huko nyuma, na je sasa wanamsikia? Umeeleweka? Sasa hivi wanamsikia alhal istiqbal, na wataendelea kuwa wanamsikia hawa. Wamewasikia zamani na wanawasikia sasa hivi na wataendelea kuwa wanamsikia. Ndio ikaletwa neno ambalo lina mfumo wa kitendo cha sasa hivi. Sema hal yasmaunakum, je wanawasikia? Dhahiri kuonesha kwamba hakuna chochote, ni uongo mtupu, hawasikii, hakuna chochote. Hal yasmaunakum, je wanawasikia hao? Hiyo miungu inamisikia na ilishakuwa imemisikia zamani, na je itaendelea kuwa inamisikia? Idh tad'un, pindi mnapoiita, Au yanfaunakum, au inaminufaisha. Manake in abadtumuhum, mkiabudu inaminufaisha. Maana hapa tukimwabudu Mungu sisi tutapata nafuu, kuna manufaa makubwa katika kumwabudu Mungu. Na nyinyi mkiabudu hii miungu na masanamu mnapata manufaa gani? Mkiwa mna haja ya kunufaishwa mwanufaika? Au yadhurrun, au wanadhuru. Yani kwa mfano umeacha kuiabudu inaweza kumidhuru? Ndio maana yake. Anawahoji, anawaletea hoja. Qalu, wakajibu wakasema, bal wajadna abaana kadhalika yafalun, bali tumewakuta wazee wetu, baba zetu wanafanya kama hivyo. Kadhalika yafalun, wanafanya kama hivyo, yani yafaluna kadhalika, wanafanya kama hivyo. Tumewakuta wenyewe wanaabudu na nini, sisi tumewaingilia na sisi tumeshika ile ibada kama walivyo wao. Eleweka uzuri eh? Yani tunafanya kama wanaofanya wao, tunaabudu kama wanavyoabudu wao. Asema qal, akasema afara'aytum ma kuntum ta'budun, je, mmeiona ile miungu mliokuwa mkiabudu? Antum wa aba'ukumul aqdamun, nyinyi na baba zenu wa zamani wa kale. Fa innahum aduwwun li, wanaika wao ni maadui zangu mimi. La a'buduhum, mimi siwaabudu wao. Anazidi kueleza Ibrahim, bado kijana mdogo. Mimi siwaabudu wao, ni maadui zangu mimi. Illa rabbal alamin, lakini bwana wa viumbe mimi ninamwabudu. Illa rabbal alamin, yani isipokuwa bwana wa viumbe, lakini bwana wa viumbe mimi ninamwabudu. Ile illa inakuja kwa maana lakini, unaelewa eh? Lakini bwana wa viumbe mimi ninamwabudu, lakini hawa mimi siwaabudu kwa sababu ni maadui zangu mimi. Hawa ni maadui zangu mimi kwa sababu sio miungu, ni madude tu mmeyachonga nyinyi wenyewe. Na hizi ni zama za watu mahodari ya kuchonga vitu masanamu, kama nilivyosema mwanzo kwamba hakutotokea katika dunia zama za watu wenye kujua kuchonga na nini, na uchongaji ukawa umeenea dunia nzima kama zama za Nabiullah Ibrahim. Kipindi hicho yeye amekuja amekuta watu wana sanaa hiyo na taaluma hiyo ya hali ya juu sana, wanachonga kila kitu, miungu inachongwa, inauzwa lio, kila kitu kinafanywa. Sasa mimi hao ni maadui zangu, hawanifai, mimi siwezi kuabudu isipokuwa Bwana wa viumbe. Mimi ninamwabudu mwenye sifa zifuatazo: alladhi khalaqani fahuwa yahdin, ambaye ameniumba mimi, fahuwa yahdin, na yeye ananiongoza ila dini, kwenye dini. Huyo mimi ninamwabudu Mwenyezi Mungu ambaye mimi ninamwabudu ni yule ambaye ameniumba mimi, fahuwa yahdin, na yeye ananiongoza kwenye dini na kwenye mambo yote ambayo yanahitajika katika ulimwengu. Eleweka eh? Walladhi huwa yut'imuni wa yasqin, na ambaye yeye ananilisha na ananywesha, ananivisha, ananilisha na ananywesha. Wa idha maridtu fahuwa yashfin, na ninapougua yeye ananiponya. Walladhi yumituni thumma yuhyin, na ambaye ananifisha kisha atanihuisha. Huyo ndio Mungu ambaye kwamba mimi ninamwabudu, mwenye sifa hiyo.
Ana sifa ya kuumba viumbe, na mimi kaniumba yeye. Utaona Mwenyezi Mungu alivyoleta mfumo mzuri katika kueleza maneno yake. Anasema alladhi khalaqani fahuwa yahdini, akaleta alfa, ameleta kwa sababu ya kupangika maneno yao yamepangika vizuri. Aliposema alladhi khalaqani fahuwa yahdini, kinachoongozwa hapa lazima iwe ni mtu aliyekamilika umbile na kila kitu, ndio anaongoza. Huwezi kukiongoza kitu ambacho hakijakamilika umbile. Naeleweka uzuri? Uongofu hauwezi ukaja kwa kitu ambacho hakina maumbile kamili. Sasa ameeleza umbile kisha akaeleza uongofu. Alafu mbele ataieleza fei hiyo litaratubi. Kwa sababu gani? Ataeleza ugonjwa, ataeleza ponyo. Kwamba huwezi ukaponywa kabla hujaugua. Ni lazima uumwe kwanza ndio uletewe ponyo. Sasa huwezi kuongozwa kabla hujaumbwa. Lazima uumbwe kwanza uwe na umbile kamili ndio upate uongofu. Kwa hiyo hiyo fei mnaiona hapo, msione imekaa tu, imekuja kwa ajili ya kazi. Na kazi yenyewe ni kupanga. Kupanga utaratibu. Tunaelewana uzuri? Qur'ani imeshuka katika lugha ya Kiarabu na lugha ya Kiarabu ina kanuni zake. Ndio maana akasema hapa alladhi khalaqani, ambaye ameniumba mimi. Hii alladhi ni ismu mausul, lakini ni naatun li rabbil alamin, ni sifa ya Mwenyezi Mungu Bwana viumbe, ambaye ameniumba mimi akalikamilisha umbile langu. Fahuwa yahdin, na yeye ndio anayeniongoza. Fahuwa yahdin, na yeye ndio anayeniongoza Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu akaeleza namna nyingine, akasema walladhi huwa yut'imuni wa yasqin, na ambaye yeye ananilisha na kunywesha, kuonesha taratibu, kuonesha mpango kwamba aliyenilisha mimi ndio ananywesha. Hata taratibu za kula, unaanza kula kwanza, huwezi kuanza kunywa maji kwanza, labda mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya kufungua. Hii ni utaratibu maalum. Lakini kama unakula chakula kawaida, huwezi kuanza maji kwanza, unaanza chakula mpaka ulishe kwanza chakula, ukae upumzike, ndio baadaye unywe maji. Ndio Mwenyezi Mungu anasema, na ambaye amenilisha mimi na ananywesha. Kuonesha mambo lazima yaende kwa utaratibu, sio mafyongo mafyongo. Kila jambo lazima liende vizuri, lisiende upogo. Tunaelewana uzuri eh? Qur'ani inatufundisha, haijaacha kitu. Wa idha maridtu, na ninapougua, ninapoumwa, fahuwa yashfin, yeye ananiponya. Ndio fei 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 fei, fahuwa yahdin, fahuwa yasqin, fahuwa yashfin. Naona ilivyokuja kuonesha taratibu au mpango kwamba kila jambo lazima lianze lile ambalo lina haki ya kuanza, kisha ndio lije jingine. Tunaelewana uzuri? Sasa hapa sio kusoma tu Qur'an peke yake, ni pamoja na kuzingatia kwamba mambo yote yanahitaji utaratibu. Hata ukitaka kusema mpaka kuwe na utaratibu, sio unajisemea tu. Umeeleweka uzuri? Wakiwa na haja ya kusema sema. Hata wakati wa kula zamani ilikuwa tuna wazee wetu sisi wale ni wazee wale wa zamani, ilikuwa huwezi kula afu ukawa unakaa katika kula na lazima ukae kwa adabu, afu kuna mkao maalum wa kukaa kwa kukalia mguu, ndio mkao wa, na huna ruhusa ya kutazama tazama watu. Unatakiwa utazame kile chakula tu na chakula na nini, na huna haja ya kuwahi nyama. Unaeleweka eh? Huna haja ya kuwahi nyama mpaka mwambie chukua nyama bwana mdogo, chukua nyama, unachukua nyama. Wakishamaliza wazee kula chakula, unatakiwa uache wewe, hata kama bado unaendelea, unatakiwa uache pale pale, alafu utafute namna ya kuwapa maji ya kunawa, kuwapa maji ya kunywa.
Kisha unaondosha chakula chako na kuweka kando, huku unalinda wenzako wasije kukuibia. Kisha baada ya hapo sasa, ukishamaliza, wazee wamekaa vizuri, wanaendelea na mazungumzo yao, unajibanza sehemu, unapiga vitu. Ndio namna yake. Ni jambo juu ya jambo juu kwa mpango. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila jambo ameleta kwa mpango wake. Akasema walladhi yumituni thumma yuhyin, pia ni mpango huo, na ambaye ananifisha kisha atanihuisha. Hawezi akamuhuisha mtu ambaye hajamfisha. Kwanza akuue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akutoe uhai ufe, kisha ukawe katika hayatun barzakhia, maisha ya kibarzakh baina ya dunia na kufuliwa, umo ndani ya tumbo la ardhi. Kisha baadaye ndio Mwenyezi Mungu anakuhuisha, unatoka ukiwa hai kama ulivyokuwa mara ya kwanza, na vitu vyake vyote unatoka navyo. Hata mwanachuoni mmoja alikuwa anaeleza, anasema katika zile shuruhu za Ihya Ulumuddin, anasema itakuwaje mtu labda kuna kidole kilikatika au kuna mkono ulikatika, sasa atafufuliwa vile vile alivyokutwa wakati wa kufa kwake, labda akatiwa katika kaburi hana mkono mathalan, au hana vidole viwili au kimoja na nini, au alikuwa chongo na nini. Mtu atafufuliwa kamili, viungo vile vyote vitarudi kama mara ya kwanza, vyote. Hatafufuliwa na dosari zilizompata katika maisha ya ulimwengu. Atafufuliwa kamili, hata mzunga atafufuliwa nao. Unaelewa mzunga? Orera, umeelewa mzunga? Atafufuliwa na mizunga yao. Yaani kamili kama vile ambavyo umeumbwa mara ya kwanza. Dosari dosari au kutokea jambo fulani, namna hiyo ndio vitakavyokuwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni hodari. Sasa hata hili la kufa pia limekuja kwa mpango, mtu afe kwanza kisha atahuishwa. Walladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawma ad-din, yawma ad-din, na ambaye natumai nataraji kunisamehe makosa yangu siku ya malipo. Yawma ad-din ni maana yake ni yaumul jaza, al-jaza ad-din maana jaza hapo, malipo, kulipwa. Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki mambo yote siku ya malipo. Kwa hiyo siku hiyo mimi namtarajia huyo atanisamehe makosa yangu siku hiyo. Anasema nani? Nabiullahi Ibrahim kuwaambia wale mabwana. Kisha akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema rabbi habli hukma wa alhiqni bis-salihin, ewe Bwana wangu nitunukie ilmu, nitunikie ziada ya ilmu. Hukman manake ni ziada ya ilmu, maana mitume yote ina ilmu. Kwa nini anamuomba tena Mungu ilmu? Hapa hamuombi Mungu ilmu, anamuomba Mungu ziada ya ilmu, yani Mungu amzidishie ilmu. Watu tumekaa siku zote kusoma hatutaki, kusomeshwa hatutaki, na mashekhe kutalii pia wanaona tabu. Ana elimu yake ile ya darasani, ukimuuliza haraka haraka hata safina inakuwa tabu, mpaka ageuke kwenye safina. Ukimwambia vitabu vya haraka haraka tu hapa chini chini, ni kitabu gani kimeeleza hukumu ya kumfukua maiti, atasumbuka sana. Kumbe ni jambo dogo liko katika safina. Kwa sababu gani? Kana hana mtwala yeye. Yeye kaishatoka darasani basi, ana jina kabakia nalo tu, shekhe shekhe. Shekhe ni pamoja na kuilhami ilmu, kuilinda ilmu kwa kusoma, kutalii, kusomeshwa. Panapokutatiza kamuone mwenzako, panapokusumbua kamuone shekhe wa zaidi yako, namna hiyo. Mimi nimemshuhudia yule Sharifu Muhammad bin Said al-Bid, nimetembea sana naye, Katika mji wa Makka na Madina. Nimetembea naye sana. Yeye kila mara ananifuata hotelini, anachukua, tunakwenda zetu. Lakini tunakwenda kuwasaka mashekhe. Akifika kule tunakaa na yule shekhe, alafu anauliza maswali yanayowezekana kujibiwa pale pale anajibiwa, yasiyowezekana anapewa muda, ambaye hili sharifu niachie bwana, mpaka kama baada ya siku tatu ukipita inshallah tutakuwa tumeliona lilikuwa katika kitabu gani. Nilikuwa nikiona namna hiyo. Na kama ni siku amepewa basi na mimi sikosi siku ile, nataka kwenda kusikia na mimi ni nini. Kwa hiyo watu wanasoma namna hiyo. Watu wakamshangaa, bwana yule ana elimu nyingi. Ana elimu nyingi, anasoma siku zote yule. Juzi juzi hapa nilipokwenda Kenya kule Mamburui kwenye madrasa yake pale ya vijana wake wako pale, niwaambia mnipelekeni katika maktaba ambayo mzee alinipitisha mimi mwenyewe Al-Habib Said Muhammad bin Said Al-Bid, nataka kwenda kuiona tena. Wakanipitisha kwenye ile maktaba yake, kisha wakanionyesha kitabu wakati anaumwa sana, lakini ilikuwa bado anatwali vile vile, anaumwa, anatwali anatwali. Wakanionyesha mpaka mahala ambapo alifikia katika kutwalii, kisha roho yake ikatoka, wamepaweka alama. Nikakichukua kile kitabu nikakaa kando nikakitwalii ile peji yote mpaka sehemu ile ambayo amemalizia Al-Habib. Sasa unaona mwanachuoni mkubwa kama yule, ilmu zote anazo, mwalimu kweli kweli, mwalimu wa walimu tunamuita sisi, mwalimu wa walimu, lakini hakuacha kuwa anahangaika na vitabu, kusoma na kuuliza na nini. Walimu wetu sisi wamepumzika, ndio maana akasimama kutoa mawaidha akawa anatoa porojo, kwa sababu vitu vimepungua kwenye kichwa.
Sallu ala nabi nyinyi, sallu ala nabi.
Sallu ala nabi. Kwa hiyo tutwaliini, tusomeni, tuulizeni, tunaelewa uzuri eh? Safari hii tulipokwenda Moroko nilimtafuta mwanachuoni mmoja nikawa naye, na alinisindikiza mpaka airport siku ya kuondoka. Kigogo, lakini huwezi kumjua. Umeeleweka eh? Mpaka na ahadi atakuja huko. Watu namna hiyo. Mfahamika uzuri? Doh. Alafu vitabu pia mnunue. Sipende mkiona vitabu vya watu kama vitabu vyangu pale ofisini mnavimaliza tu. Kija mtu akiona kitabu kachukua kaondoka. Mimi nanunua kwa hela zangu, sio za BAKWATA. BAKWATA wana hela za kununulia vitabu. Mimi na vitabu vingi sana. Na vitabu kweli kweli, sio vitabu vya mchezo. Ukienda Makka nanunua, ukienda chuo kikuu cha Madina kule kuna maktaba kubwa, nanunua vitabu. Ukienda Masri usiseme, na kwenda kwenye maonyesho ya vitabu ya kidunia Masri, nanunua vitabu kweli kweli. Kuna maonyesho kule Saudia, kuna maonyesho kule Morocco, kuna mahala kuna vitabu si mchezo. Nanunua vitabu maboksi kwa maboksi. Nyinyi kazi yenu kununua kanzu na makoti, makoti yanawaka waka, utafikiri nini bwana? Sisi tuna kasumba ya wazee wetu, tunavaa makoti yale yale ya mashehe na majuba yao yale yale ndio tunavaa sisi. Lakini ukiona na koti la Kihindi na wakaka, unanunua koti hilo hilo. Nunueni vitabu, umeeleweka eh? Ili msome mpate ilmu. Ilmu inazidi kwa kusoma na kuitoa na kusomesha. Kwa hiyo akaendelea kusema, e Bwana wangu, nipe mimi ziada ya ilmu, wa alhiqni bisalihin, na niunganishe na watu wema. As-salihina nani? Annabiyin, mitume. Yeye ni mtume, alafu anaomba Mwenyezi Mungu niunganishe na mitume wenzangu wengine. Angalia ambia wanavyopendana. Sisi ulama hatupendani. Kila mwanachuoni akikaa mahala na kundi lake anasema nani yule? Vipi baba, mimi simkubali yule, simkubali sana. Sasa wewe mpaka sisi tupate maneno kutoka kwako kwamba unamkubali wewe ndio na sisi tukubali. Kama una hasadi je? Eleweka, mimi yule simkubali bwana. Mimi fulani nilikuwa namkubali. Anamtaja mtu wa zamani ambaye hayupo. Kisha kwenda akhera. Mimi nilikuwa nakubali kina Sheikh Muhammad Ayub. Sasa wewe sio kuwakubali, kwani wewe walingana na yule? Wewe hata inafaa tashbihi kufananisha na Sheikh Muhammad Ayub. Wewe sitakataka tu. Unaweza kufananisha na mtu kama huyo? Unaweza kufananisha Sheikh Ahmed bin Juma Abu Hamid al-Buhri aliyeitwa jina Tumbi.
Unaweza kufananishwa na mtu wa namna hiyo? Unaweza kufananishwa na mtu mmoja Sheikh Amir bin Juma aliyokuwa na fasaha haijawahi kutokea mpaka sasa hivi. Fasaha yake ile fasaha Sheikh Amir bin Juma, hakuna fasaha pale mbele ya huyo mtu. Wewe utafananishwa nao bwana, kwani wewe wajua bwana? Mimi hata anayezungumza huyo bwana, hata ukienda naye mistari mitatu minne wala afiki mbali, miguu juu. Mimi nawahusia watu wasome, nawahusia watu mpaka walimu hawa wanunue vitabu wajisomee, waulize. Asema taallamu qabla an tusawwadu. Hadithi hii ndani ya Jawahir al-Bukhari, Mukhtasar wa Sahih al-Bukhari. Anasema someni kabla hamjafanywa mabwana. Mkifanywa kwa nini mabwana hamwezi kusoma, mnaogopa watu wakimiona tu, ala bwana, kumbe alikuwa haelewi bwana, anasomeshwa. Unajua Mtume ameona zamani mambo hayo. Sasa basi kama ni hivyo basi someni kabisa kabla hujafika wakati huo. Ukifika wakati huo mna elimu zenu. Imeeleweka uzuri eh? Hatari kubwa sana. Tunamalizia. Akaendelea kwamba waj'al li lisana sidqin fil akhirin, na nijalie mimi kuwa na sifa nzuri ya kutajika fil akhirin, katika watu watakao kuja baadaye. Fil akhirin, katika watu watakao kuja baadaye, yani baada yangu mimi nitajwe vizuri na utajwe mzuri katika zama hizo. Anazidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe kumwomba Mwenyezi Mungu atakiwa tumuombe ilmu, tena tumuombe ziada ya ilmu. Kwa maana hiyo tusichoke kusoma, ndio maana yake. Kisha tumuombe Mwenyezi Mungu atuunganishe na watu wema. Hatuna tulionao sasa hivi katika mitume na nini, lakini watu wema wapo, wacha Mungu wapo, watu wema wapo, watu wa kushinda msikitini wapo, watu wa dua wapo, watu wa kheri manake wapo. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuunganishe na watu wa namna hiyo. Na siku ya kufufuliwa ndio tufufuliwe na magenge hayo, mitume, manabii, watu wema, watu wa kweli, wa hasuna ulaika rafiqa. Lakini akasema nijalie mimi kuwa na lisana sidqin, manake sanaan hasana, sifa nzuri. Nijalie mimi niwe na sifa nzuri ya kutajika fil akhirin, katika watu watakaokuja baada yangu, wala watakaokuja baadaye, nifanye nitajike vizuri. Maana mnaweza ukawa umekufa, watu wanaokuja baadaye huko wakakazia kukutukana tu. Umeeleweka eh? Sasa namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Nabiullah Ibrahim tajo mzuri kwa watu wanaokuja baadaye. Imeeleweka uzuri? Inafaa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na dua hii iko katika zile al-ma'thurat, katika zile dua zilizonakiliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iko hii. Ukisoma vile vitabu ambavyo vimekusanya dua alizokuwa akizitumia Mtume na dua za mitume na dua za mawalii na watu wema maswahaba, utakuta dua hii. Msikose kununua vitabu hivyo mkapata dua. Dua yako unaoomba wewe, omba kwa ajili ya kuomba unayoyataka wewe, lakini pita kwanza katika dua zilizonukuliwa kutoka kwa watu wema, alafu ndio tia na hiyo ya kwako, kwa sababu ya kwako haiwezi kuwa na baraka kuliko dua ya Nabiullah Ibrahim. Dhahiri. Alafu akasema na watu walikuja baada, maana alladhina yatuna ba'di ila yawmil qiyama, wale watakokuja baada yangu mimi mpaka siku ya kiyama. Yani sio nitajike leo tu au watu wa muda fulani watakao kuja baadaye, la, nitajike kwa watu watakao kuja makundi kwa makundi mpaka siku ya kiyama, natajwa vizuri tu. Kwa hiyo mtu kila ukikaa muombe Mwenyezi Mungu akujalie hatima nzuri na uwe unatajwa vizuri. Waj'alni min warathati jannati naim, na unijalie mimi ni katika wenye kuirithi pepo yenye neema. Mwenyezi Mungu tujalie kuingia katika pepo yenye neema. Anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kuwa ni katika jumla ya warithi wa pepo yenye neema, wale watu watakaoirithi, maana watakaoingizwa peponi.
Nabiullah Ibrahim anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe katika waratha, yani mawarithi, watu ambao wameirithi jannati naim, pepo yenye neema. Hapo haina maana hiyo ni pepo maalumu hiyo kwamba kaiomba. Hapo anakusudia pepo tu yoyote, ni mutlaqul janna hiyo. Aliposema jannati naim ni mutlaqul janna, pepo yoyote. Pepo ziko nyingi, kuna tabaka karibu 7 za pepo, kama ambavyo moto nao una tabaka 7 na pepo kadhalika, na kila mmoja ina daraja ya kuliko mwingine. Lakini yeye alipokuwa naomba aliomba pepo tu, Mungu ndio atajua pepo gani ya kumuingiza. Lakini kwa sababu inahitajika pepo ipate sifa, ndio akaingiza neno an-naim, akawa katika Mungu amjalie min warathati jannati naim, miongoni mwa warithi wa pepo yenye neema. Lakini hapa naim kwa maana pepo nzuri, pepo yoyote ambayo Mwenyezi Mungu atamchagulia. Na hapana shaka mitume wote katika pepo za Firdausi huko, pepo ambazo za juu kabisa na daraja zao ni za juu kabisa peponi. Na ziko siku ambazo wao watawatembelea nyumati zao, na sisi pia tutatembelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil janna, katika pepo. Basi Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Na ametufasiria Jalaluddin al-Mahalli hapa aliposema waj'alni min warathati jannati naim, yani mimman yu'taha, katika jumla ya watu watakaopewa hiyo pepo, nijalie hivyo. Kama kuna watu watapewa, mimi na mimi niwe mmoja wapo katika hao. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe wamoja wapo wa kuingizwa peponi. Kisha akaendelea kumwomba Mungu akasema, waghfir li abi innahu kana min adh-dhalin, na msamehe baba yangu, hakika yeye alikuwa min adh-dhalin, miongoni mwa watu waliopotea. Bi an tatuba alayhi, kwa kumkubalia toba na kumsamehe na nini. Wa hadha qabla an yatabayyana lahu annahu aduwwullah, na hili nilikuwa kabla haijambainikia kwamba yeye ni katika waadui, aduu lillah, katika adui wa Mungu. Kama kusoma katika surati Baraa kule utakuta namna alivyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaparudia insha Allah Taala kesho. Wala tukhzini yawma yub'athun, wala usinifedheheshe siku watakapofufuliwa watu. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo kwamba haitonufaisha mali kumnufaisha mtu, wala banun, wala wana kuwanufaisha wazazi wao au kumnufaisha yoyote, illa man atallaha biqalbin salim, ila yule ambaye atamwendea Mwenyezi Mungu na moyo uliosalimika na shirki na unafiki. Man atallaha biqalbin salim, qalbin salim hapa ni ule moyo ambao umesalimika minashirki wan nifaq, umesalimika na ushirikina wa nifaq na unafiki. Moyo huo unakuwa ndio qalbul mu'min. Qalbul mu'min ndio qalbu ambayo au ndio moyo ambao unatakiwa uwe haumshirikishi Mwenyezi Mungu na kitu chochote, alafu hauna unafiki. Wale ambao ikifika siku ya Kiyama nyoyo zao hazina ushirikina, hazijamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hawana unafiki wa namna yoyote, hao ndio waumini. Hao ndio waumini wa sawa sawa hao. Mchujo wa kwamba hawa ni waumini na hawa si waumini utapatikana katika vipengele hivi. Basi huyo muumini wa namna hiyo ndio ambaye yale alionayo aliyoyafanya yatamnufaisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila ambacho atakuwa amekifanya Mwenyezi Mungu atamsaidia. Hapo ni mahala sahihi pa kutua, ili insha Allah Taala kesho tuingie katika habari za pepo. Nadhani imeeleweka vizuri. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa darsa hii, atupe kheri katika darsa hii na baraka, atuondolee makero na shida tulizonazo, atupe riziki pana, Kama iko juu ya mbingu Mwenyezi Mungu aiteremshe, kama iko ardhini Mwenyezi Mungu aitoe, kama haipo Mwenyezi Mungu aipatishe, kama ipo Mwenyezi Mungu aisahilishe, kama iko baharini Mwenyezi Mungu aibue. Na Mwenyezi Mungu atujalie baraka na kheri kwa baraka ya mwezi wa Ramadhani na kwa baraka ya kushuka kwa Qur'ani katika mwezi wetu huo wa Ramadhani. Na haja zetu tulizonazo Mwenyezi Mungu atukidhie, na makusudio yetu Mwenyezi Mungu ayatimize. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi, wasiokuwa na faida katika biashara zao Mwenyezi Mungu awape faida, wasiokuwa na wateja katika biashara zao Mwenyezi Mungu awapelekee wateja, walio wagonjwa katika sisi Mwenyezi Mungu atuondoshee magonjwa na waponeshe wagonjwa wetu, na wenye taabu mbalimbali ambazo hawawezi kuzisema Mwenyezi Mungu aondoshee taabu zao. Lakini tupe baraka katika nchi yetu, tupe amani katika nchi yetu, tupe utulivu katika nchi yetu, tupe mafanikio katika nchi yetu, tuweze kufanikiwa. Na mashekhe zetu, walimu zetu, maustadhi zetu, maimamu wetu hawa na maamuma wetu kwa ujumla, Mwenyezi Mungu ajalie, wape baraka waweze kuendelea. Na ndugu zetu, hata matajiri zetu Mwenyezi Mungu wafanikishe katika utajiri wao, waweze kuangalia zaidi Uislamu, wasaidie Uislamu. Na waandishi wetu wa habari Mwenyezi Mungu awajalie, kwa sababu ndio ambao wanafikisha habari zetu kwa umma kwa njia nyepesi na ya haraka. Mwenyezi Mungu ajalie, wape moyo, wape kuthibiti, na ujalie haya yote tuyakute siku ya Kiyama katika mizani ya mema yetu, hali ya kuwa inatia uzito zile vitanga vile vya mizani ya Allah ya Rabbal Alamin. Anatukusudia kwa shari, waijua yake dhamiri ivunde asipate kusimama. Wa sallallahu wa sallim ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Na leo alhamdulillah tunaye Ahmed Ali hapa, msemaji wa Simba Sports Club, amehudhuria leo katika darsa, baraka kubwa. Huyu ni katika waandishi wa habari ndio fani yake, lakini kwa sasa yeye ndio msemaji wa Simba Sports Club. Mwenyezi Mungu naye amtengenezee mambo yake, atanzue mambo yake yote, shida zake zote, ampe mafanikio makubwa. Tuko naye walillahi alhamd.
Alhamdulillah. Asante Sheikh.
Soma soma Rabbana mfano. Soma soma.
يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان، وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة، والمسلمين أجمع. آمين رب فاسمع فضلا وجود منا لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عدد طش الصحب، والحمد لله في البدء والتناهي. ربنا انفعنا بما علمتنا، ربي علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب Ilal haqqi dana wal wafa bi kitabin fi linnasi shifa wa ala alil kirami shurafa wa ala sahabil masabih lil ghurar alima sirri wa akhfa mustajib da'awati Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wa hulul 'anna